Hiyo bodaboda mwenyewe baada ya kushakupata mafunzo anafata hayo mafunzo alopata. Yani hapa ndo kunako pointi hapa. Huyu kishapata mafunzo. Sasa je, hayo mafunzo aliyoyapata anayafata?
Imeonekana kuwa baadhi ya madereva ambao wanaoendesha gari Vespa, pikipiki 50 pamoja na bajaji hawana leseni ya udereva na ya njia pamoja na bima, jambo ambalo limepelekea kutokea makosa 469 ndani ya mwezi Oktoba 2022. Akitoa takwimu za ajali na makosa ya barabarani ya mwezi wa Oktoba 2022, mtakwimu kutoka kitengo takwimu za makosa ya jinai madai jinsia, ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Ramla Hassan Pandu anasema jumla ya ajali 11 zimeripotiwa mwezi wa Oktoba 2022, ambapo wilaya ya Kaskazini A imeripotiwa kuwa na ajali zaidi ambazo ni 4, ikifuatiwa na wilaya ya Chake Chake ikiwa na ajali 2.
Jumla ya ajali 11 zimeripotiwa kwa mwezi wa Oktoba 2022, ambapo wilaya Kaskazini A imeripotiwa kuwa na ajali nyingi zaidi, ambapo ajali 4 zimeripotiwa, ikifuatiwa na wilaya Chake Chake kuna ajali 2 ndizo zilizoripotiwa. Mlinganisho wa idadi ya ajali barabarani kwa mwezi uliopita imepungua kwa asilimia 21.4 kutoka ajali 14 kwa mwezi wa Septemba 2022 hadi ajali 11 kwa mwezi wa Oktoba 2022. Mlinganisho wa ajali barabarani kwa mwaka imepungua kwa asilimia 42.1 kutoka ajali 14 zilizoripotiwa kwa mwezi wa Oktoba 2019 zilizoripotiwa kwa mwezi wa Oktoba 2021 hadi ajali 11 zilizoripotiwa kwa mwezi wa Oktoba 2022.
Akielezea waathirika wa ajali hizo, Ramla anasema jumla ya waathirika 17 wameripotiwa mwezi wa Oktoba 2022, ambapo waathirika 14 walikuwa wanaume na waathirika watatu walikuwa wanawake. Wilaya ya Kaskazini A imeripotiwa kuwa na waathirika wengi ambao ni 6, sawa na asilimia 33.3, ikifuatiwa na wilaya Chake Chake ambayo ilikuwa na waathirika 5, sawa na asilimia 29.4.
Jumla ya waathirika 17 wameripotiwa kwa mwezi wa Oktoba 2022, ambapo waathirika 14 walikuwa wanaume na waathirika 3 walikuwa wanawake. Wilaya Kaskazini A imeripotiwa kuwa na waathirika wengi, ambapo waathirika 6 ndio walioripotiwa sawa na asilimia 35.3, ikifuatiwa na wilaya Chake Chake ambapo kumeripotiwa waathirika 5 sawa na asilimia 29.4. Mlinganisho wa waathirika waliofariki kwa mwezi wa Oktoba 2022 imepungua kwa asilimia 38.5 kutoka waathirika 13 walioripotiwa kwa mwezi wa Septemba 2022 hadi waathirika 8 ambao waliofariki kwa mwezi wa Oktoba 2022. Mlinganisho wa waathirika waliojeruhiwa kwa mwezi wa Oktoba imepungua kwa asilimia 30.8 kutoka waathirika 13 kwa mwezi wa Septemba hadi waathirika 9 kwa mwezi wa Oktoba 2022.
Akizungumzia kuhusiana na makosa ya barabarani, mtakwimu Ramla anasema jumla ya makosa 1776 yameripotiwa mwezi wa Oktoba 2022, ambapo makosa 1771 yamefanywa na wanaume na makosa 5 yamefanywa na wanawake.
Jumla ya makosa 1776 yameripotiwa kwa mwezi wa Oktoba 2022, ambapo makosa 1771 yamefanywa na wanaume na makosa 5 yamefanywa na wanawake. Tukiangalia wilaya ya Kati imeripotiwa kuwa na makosa mengi ya barabarani ukilinganisha na wilaya nyingine. Jumla ya makosa yaliyoripotiwa ni 443 sawa na asilimia 24.9. Wilaya ya Micheweni ndiyo yenye idadi ndogo ya makosa barabarani, ambapo makosa 12 ndiyo yaliyoripotiwa sawa na asilimia 0.7.
Kwa upande wake, Sajenti Ali Abdalla Ali kutoka makao makuu ya Jeshi la Polisi Usalama Barabarani Zanzibar anaelezea kuhusiana na kujikinga na ajali za barabarani pamoja na kutoa wito kwa jamii kuhusiana na uvunjifu wa makosa ya barabarani.
Mwambie wananchi kuwa bado suala la usalama barabarani ni jukumu letu sote. Tuache ile dhana ya kusema kuwa Polisi wanafanya nini au mamlaka ya usafiri na usalama barabarani wanafanya nini, lakini kila mmoja ajitizame yeye anafanya nini, yeye kwanza anafanya nini, kwa sababu kuna makosa mengine au kuna vitendo vingine vinaanzia nyumbani na tunaviona vinaanzia nyumbani. Tukiruhusu vyombo vyetu viendeshwe na watu ambao hawana leseni, manake tukio hilo limeanzia nyumbani. Tukiruhusu nenda haraka urudi, manake umeanza kutoa ruhusa ya kuwa nenda kwa mwendo wa kasi, hilo tukio limeanzia nyumbani. Sasa kila mmoja achukue ule wajibu wake, na sheria yetu imezungumza wazi kuwa kama mmiliki wa chombo au msimamizi wa chombo, pengine sio chako, lakini umewekwa wewe kama msimamizi, ukiruhusu chombo hicho kikiendeshwa na mtu ambaye hana leseni, manake wewe uliyeruhusu na wewe unatakiwa upelekwe mahakamani kwa mujibu wa sheria zetu. Sasa tukiweza kulimiliki hili vizuri, manake tutakwenda kupunguza kiasi kikubwa cha uvunjifu wa makosa barabarani. Muda mwingine matokeo yanafanyika na sisi tumo ndani ya gari, pengine dereva anakwenda mwendo wa kasi, iwe gari ya umma, usafiri wa umma au usafiri wa binafsi. Sisi abiria tunatakiwa tufanye nini? Cha kwanza tumuonye dereva kutokana na mwendo wake. Hiyo ni haki yetu, kwa sababu usalama wako unaanzia kwanza na wewe mwenyewe. Umechukua jitihada gani? Kwa hiyo kwanza umuonye dereva. Lakini kama hujamuonya, manake chukua hatua ambazo utaziona kuwa hizi zitakuwa ziko sahihi.
Utaratibu huu wa kutoa takwimu za mara kwa mara za ajali barabarani utawafanya wananchi kuwa na weledi wa kuyaripoti yale matendo yaliyojificha ambayo yanafanywa na baadhi ya madereva wasiotaka kutii sheria bila ya shuruti. Mwarabu Madi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.